Familia ya mjane Bi Jamilllah Selemani, mkazi wa kijiji cha Namanga wilayani Longido mkoani Arusha, imeomba taasisi zinazoshughulikia vitendo vya unyanyasaji kuingilia kati mgogoro uliosababisha dalali wa kampuni ya MEM kuiuza nyumba ya familia hiyo kinyume na hati ya nyumba kwa kile kinachodaiwa mjane huyo.
Kule LAIZER hakuchukua jukumu wa kuniuliza nikiwa kama mjane ni tatizo gani iliyokupata. Hakuweza kushirikiana na mimi. Kile kauli mheshimiwa mbunge Lekule alivyonijibu, alinijibu kwa nini hujaenda kuuliza? Nimefuata vipengele vyote vya sheria. Nikafuata ile mahakama wanayosema ndio ilitoa mnada ya nyumba yangu. Nimetafuta vipengele katika viongozi vyote, katika idara zote mbalimbali. Jinsi ndio nilitimiza upelelezi ya nyumba yangu, ambayo ndio naomba serikali, waziri, mawaziri na wabunge, kama ndio hivi wanaweza kuwafanyia wajane.
Akizungumza na Sauti, mjane huyo amesema kabla ya kuuziwa nyumba hiyo ambayo imenunuliwa na mbunge wa jimbo la Longido Bwana Michael LAIZER, amekiri kudaiwa zaidi ya shilingi milioni 17 alizokuwa amekopeshwa na shemeji yake, lakini kabla hajaanza kulipa deni hilo, amedai shemeji yake Bwana Tito Lema kwa kushirikiana na mbunge huyo.
Na akaambiwa unaweza ukakata rufaa, unaweza ukalipa hiyo hela ili nyumba isipigwe mnada. Na bahati nzuri ule dalali ni mtu wa makamu sana, akamshauri kwamba kabla hiyo wakati njoo ofisini kwangu nikushauri jinsi ya kufanya. Lakini mpaka wanapokuja kuuza nyumba, ule mama hakuwahi kuwasiliana na dalali, hakuwahi kwenda kwenye ofisi ya madalali.
Naye dalali Bwana Bethwel Mbesere akizungumza kwa njia ya simu amekiri kutoa hati ya mauzo iliyotolewa na mahakama, lakini kabla ya mauzo alitoa notisi ya pingamizi ya siku 14 kwa mjane huyo kupinga, lakini hakujitokeza. Ingawa mbunge wa jimbo la Longido Bwana LAIZER amekiri kununua nyumba hiyo kama mteja akiwa kwenye vikao vya bunge, huku akitoa sharti ya kutopigwa picha, akisisitiza kuinunua kwa njia iliyo halali na si njama kama inavyodaiwa, huku akimkana kutomfahamu mjane huyo baada ya idhinisho la mahakama kutoa hati, na sasa anaifanyia ukarabati kama mali yake iliyo halali. Huku shemeji Bwana Tito Lema anayetuhumiwa akikosekana kuzungumzia madai hayo, na Sauti inaendelea kumtafuta ili kuzungumzia swala hilo.